Kwa majina naitwa Alexander Mpwaga, ninafanya kazi na AWF au African Wildlife Foundation kama mchumi kilimo, lakini pia ni mwenyekiti wa mashirika yasiyo ya kiserikali halmashauri yetu ya Ifakara mji. Na kama jinsi ambavyo unaona leo tuko kwenye maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambako tuna taasisi 18 zimeshiriki hapa, ambapo ni tukio la kimazingira lakini linalokutanisha wadau mbalimbali ili kwamba tufanye kazi kwa umoja ili tuone namna gani tunainusuru bonde la Kilombero, kwa sababu bonde hili ni muhimu sana kwa taifa kwa ajili ya asilimia 65 ya maji yanayoenda bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya viwanda kama kiwanda cha sukari ambapo wanataka uzalishaji uwe mara mbili. Kwa hiyo wananchi wa kawaida waangalie namna gani wanapokuwa wanazalisha, wajali mazingira, kwa sababu watategemea maji kutoka kwenye hayo mazingira, watategemea pia mvua kutoka kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo maji kwa ajili ya umwagiliaji, lakini mvua kwa ajili ya wale wasiotegemea kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunafikiri tukija pamoja tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi. Na mwaka huu ni mwanzo, isipokuwa miaka inayofuata tunafikiri tuwe tuna makongamano kabisa ya kwamba kabla ya siku hii ambapo tunakuwa tunaadhimisha kilele, basi tuwe pamoja na zile shughuli tulizozitaja kwamba tumezifanya kwa wiki zima la mazingira, lakini tuwe tuna namna ambavyo tuna mjadala namna gani tunakutana na changamoto na tunazitatuaje katika umoja wetu, na kila mmoja anawajibika wapi, ili mwisho wa siku tujenge nchi yetu Tanzania na tuendeleze wananchi wetu kwenye uchumi shirikishi.
Tusiharibu mazingira. Hii bahati tuliyopata wilaya yetu kuwa na ukijani, uoto wa kijani ni bahati ya aina yake. Tunazungumza leo mwezi wa 6, ukienda maeneo mengine, mikoa mingine au wilaya nyingine katika nchi yetu hii utashangaa hamna ukijani huu. Sasa sisi tuna bahati wilaya ya Kilombero tuna uoto wa kijani, na nyinyi wenzetu wa NGOs mnashirikiana na wananchi wa wilaya hii kuhakikisha hali hii ya ukijani haipotei. Sasa wito wangu tu ni kwamba basi msiishie kwenye tarafa moja tu ya Mang'ula, yako maeneo mengine uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa.
Sawa kabisa, kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya mafunzo wanaopata vijana wa skauti na mazingira. Kwanza tukikumbuka mwanzilishi wetu wa skauti Bwana Baden Powell alisema kwamba unatakiwa uiache dunia ikiwa salama zaidi tofauti na vile ulivyoikuta. Salama zaidi ni kupitia utunzaji wa mazingira. Inamaanisha kama leo mazingira tulivyoyaona hapa ya Udzungwa yako hivi, inamaanisha sisi tuliokuja tunatakiwa tuyaache yawe safi zaidi ya hivi tulivyovikuta.
Siku ya leo kwa upande wangu nimejisikia vizuri sana kwa sababu nimeweza kutembelea kwenye hifadhi za misitu ya Udzungwa, na sio hivyo tu, pamoja na kufanya usafi ni jambo ambalo limeweza kusaidia kuokoa maisha ya viumbe hai wanaoishi katika msitu huu ambao ni moja ya chanzo kikubwa cha pato la taifa, kwa sababu tukija kuangalia unamkuta mzungu anatoka tufanye Marekani anakuja hapa kwa ajili ya kumwangalia mbega mwekundu. Kwa hiyo kama sisi tutafanya usafi katika misitu yetu, na sio hapa tu, hata nchi nzima kiujumla, tutafanya usafi vizuri, itasaidia kuongeza watalii.
Mazingira yana faida kubwa sana. Kwanza yanakupa hewa nzuri, kama binadamu utakuwa kwenye hewa nzuri.
Moto! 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 Mpaka kule. Moto! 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 Moto!
Kwanza ni washukuru AWF, African Wildlife Foundation. Hata hivyo wito wangu ni kwamba nyie ambao mmejitokeza leo muendelee hivyo hivyo kushirikiana na serikali katika swala zima la mazingira, na wito wangu wale ambao leo hawakufika basi wafanye jitihada huko waliko kuhakikisha hili somo la mazingira, uhifadhi wa mazingira linawafikia wananchi.
Tutumie nishati mbadala kuongoa mfumo ikolojia.